Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana popote pale ulipo mpendwa. Haleluya. Ni mzima na Yesu na nimeokoka wakati huu, na ni matumaini yangu hata wewe umzima. Bwana amekulinda na Bwana amekuhifadhi. Basi asante sana. Ninachukua nafasi hii nikawashukuru nyote kwa sababu ya kukubali kuwa moja wa jamii hii, kukubali kuweko wakati kama huu, na ninapolileta neno la Bwana kwako huwa unalipokea, na ninashukuru Mungu. Sichukui kama ni jambo la kawaida, kwa sababu YouTube channels ni nyingi sana, lakini umewacha hizo zingine na ukaamua ya kwamba utaipokea hii channel ya Pastor Joel, utalipokea hili neno katika hii channel, na ninakwambia kwamba Bwana atakubariki. Kama hauja subscribe kwa hii channel yetu, ningekuomba kwa jina la Yesu ukasubscribe. Kwa nini usubscribe? Kwa sababu unapo subscribe unakuwa mtu wa kwanza kuyapokea mahubiri, kulipokea neno la Bwana. Tukiweka tu neno la Mungu, YouTube wanakupatia notification ya kwamba kuna kitu kimewekwa. Na vile vile ningewasihi kwa jina la Yesu, pengine uko pale na ungependa kuwa mmoja wa member wa hii family kwa YouTube channel, kwa hii video hapa chini kuna mahali kumeandikwa join. Unaweza ukajoin, unaweza ukawa maybe sahi hauna pesa, unaweza tu ukajoin, na pesa ikipatikana utatoa kitu kile ambacho Bwana atakusaidia, sababu ni kushikilia huduma, ni kunitia moyo wakati niko hapa, ili nikaweze kuendelea kukuletea neno la Bwana. Na kwa hiyo ukisikia ni vyema ukaweze kuwa member, kwa sababu to be a member in this family, to join membership, kuna details zako ambazo unapeana tu, na ni details za account, na utasema tu kile kitu ambacho Bwana atakusaidia. Useme wacha tu hiki kiende kwa hiyo huduma, wacha hiki tu kiende kikambariki mtumishi wa Mungu, wacha tu hiki kiende tu, vyovyote vile kitakavyokuwa, useme hiki wacha kiende mahali pale ili kikaweze kumbariki mtumishi wa Mungu. Ukifanya hivyo Bwana atakubariki, kwa sababu utaniwezesha ama utanisaidia kwa njia hii ama ile nyingine, ili nikaweze kukuletea neno la Bwana wakati ufaao, kwa jina la Yesu. Injili ya Kristo ni lazima tuihubiri, na inahitajika watu ambao wataishikilia huduma. Hata Kristo alikuwa na watu ambao walikuwa wanashikilia huduma. Alikuwa na wao watu ambao walikuwa wanasimama na yeye na watu waliokuwa wanamsaidia ili huduma yake isisimame. Kazi ya Mungu ni nyingi. Kama hivi sasa kuna mambo mengi ambayo ninataka niyafanye kwa jina la Yesu. Mungu akiniwezesha nitengeneze studio ambayo tutakuwa tunakuletea neno la Bwana tukiwa mahali pale. Ninapata watumishi wa Mungu wanakuja wanakuletea neno la Mungu la kukutia moyo. Mambo haya yote yanataka pesa, yanahitaji pesa, na usiponisaidia, usiponishikilia, basi sitofika mahali ambapo maybe ningependa kufika, na kama nitafika, nitafika nikiwa nimechelewa sana, kwa sababu mkono mmoja, walisema kidole kimoja hakiui chawa. Sababu hiyo inahitajika unisaidie, inahitajika unipatie support kwa jina la Yesu. Mungu akikusaidia ili hii kazi, sababu natamani sana kuwa ninakuletea watumishi wa Mungu, na wakati mwingine nafasi hii inakosekana kwa sababu ya vile hali zilivyo kwa sasa, lakini ninamshukuru Mungu kwa kila jambo, na ninatumaini ya kwamba Bwana atatengeneza njia, kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye ndiye aliyenipatia maono haya, na ninajua kwamba kwa wakati wake atayakamilisha kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama ungependa kuwa member wa YouTube channel ya Pastor Joel Barton Ministry, utajoin tu na Bwana atakubariki. Niruhusu nikaweze kukuletea ujumbe na neno la Mungu wakati huu wa siku ya leo, tukaingia kwa neno la Bwana na Baba yetu wa mbinguni atatubariki. Kuna watu wako kule Tanzania, Bwana wabariki sana, kwa sababu mmekuwa ni watu ambao mnanitia moyo sana. Kuna watu wako kule Kenya, ninashukuru Mungu kwa sababu yenu.
Kuna watu wako hapa England, Bwana awabariki sana. Kuna wengine wako kule USA, Bwana awabariki sana. Na endeleeni kuniombea. Jambo la muhimu sana ni kuendelea kuniombea, na ili Bwana akazidi kunipatia grace ya kuja hapa wakati wowote na kukuletea neno la kukutia moyo kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo nataka nikaweze kuingia kwa neno la Bwana moja kwa moja, na ili tukaweze kubarikiwa, na ninajua Mungu atatubariki. Siku ya leo nataka nikaweze kuongea kuhusu fear, uoga, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa ni tatizo kwa watu wengi. Na mpendwa, ningependa ukaweze kuelewa ya kwamba uoga ni pambo la shetani. Uoga ni pambo la shetani la kukufanya usifanye ama usiwe kile ambacho Mungu alichokusudia. Sijui kama umewahi jipata katika hali hii. Sijui kama umewahi ingiwa na uoga katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja nilienda studio kufanya recording, nilikuwa nimeitwa interview kwa station fulani ya television, na nilipoingia kwa studio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa studio. Sijui kama umewahi sikia nikiongea jambo hili tena mahali, lakini huwa ninapenda kuliongea ili nikakutie moyo. Na nilipoingia kwa ile studio, unajua studio kuna mataa, kuna mtu wa kamera na kuna mwenye anakufanya interview. Nilipokaa nikaona kamera ndio hiyo, mataa yamemulika kila mahali, mwili wangu ulijaa jasho na nikaanza kutetemeka. Mpaka yule ambaye alikuwa anani interview akaniuliza, "Joel, uko sawa? Kwani umegonjeka?" Na okay, tulifanya hiyo interview lakini nilifanya kwa shida kubwa sana. Kwa sababu gani? Fear. Kwa sababu ya uoga. Uoga ni nini? Uoga ni doubt and unbelief. Doubt ni nini? Doubt. It is a doubt and unbelief. Unbelief ni kutokuamini. Ndio, doubt ni shaka. Si ndio? Ni shaka, kama siko sawa utanisaidia. Fear is a doubt and unbelief in God and His word. Fear, it is a doubt, it is unbelief in God's words, in God and in His word. Kwa sababu kuna neno ambalo limenenwa juu ya maisha yako, na hicho ndicho kile kitu nataka nikufundishe leo, kwa sababu kuna neno ambalo linaweza kuwa limenenwa juu ya maisha yako, lakini uoga ukasababisha neno hilo lisifanyike. Uoga ukasababisha kile ambacho Mungu alikusudia kisifanyike na maisha yako. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuangalia. Mimi nimekuambia niliitwa studio, na nikienda nikiwa barabarani sikuwa na shida. Nilikuwa, by the way, nilikuwa very okay. Shida ilinianza wakati tu nilipoingia kwa studio ndani. Shida ilikuwa ni nini? Ni uoga. Unapata unatetemeka, unapata huwezi ukaongea, unashindwa. Sasa hii ni hali gani? Ni pambo la shetani la kukuzuia wewe usifike mahali ambapo Mungu anataka kufika. Kuna maeneo ambayo usipoangalia shetani atakufungia, shetani atakuzuia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 7 inasema kwamba Paulo akiongea na Timotheo anamwambia kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Na kwa hivyo ni vyema tukaweze kujua kwamba uoga na hofu haitoki kwa Mungu, lakini Roho wake hutupatia nguvu za kusimama kwa ujasiri. Kwa maana hatujapewa roho ya uoga, bali tumepewa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho tuliyopewa si wa uoga, lakini tumepewa roho, tumepewa nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumepewa roho wa kututia nguvu katika mambo yote. Biblia inasema kwamba, nafikiri ni katika kile kitabu cha Warumi, ya kwamba mawazo yetu yakafanywe upya, mawazo yetu yakaweze kuwa renewed, ili tusifuatishe pattern ya kidunia, kwa sababu uoga ukiingia unakusababisha wewe kuingia katika pattern ya kidunia. Na unless mawazo yetu yabadilishwe na Roho Mtakatifu wa Mungu, tukaweze kumruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akabadilishe mawazo yetu ili tukaone mambo na muono wa Mungu, kwa sababu uoga ukiingia tunaona mambo tofauti na vile Mungu anavyoyaona. Mungu anaona mambo kivingine na sisi kwa sababu ya pattern za kidunia, pattern za kiulimwengu, pattern, kwa sababu uoga unatoka kwa shetani. Na uoga ukishatoka kwa shetani unaingia kwa mawazo. Sasa ukishika mawazo yako, kama mawazo yako hayajakuwa renewed na neno la Bwana, ndio maana yake tukaona ya kwamba uoga ni shaka, na uoga ni kutokuamini Mungu na neno lake. Sababu Mungu akinena neno aseme ya kwamba leo Joel utainuliwa, kwa nini nisiseme sitainuliwa? Na ni Mungu amesema. Mungu leo akija anitumanie katika neno la kinabii, ama nilale niote usiku, Bwana aniambia kwamba na Joeli utaenda katika nchi za kimataifa kuhubiri Injili. Kwa nini niseme sitoenda? Nitasema sitoenda kwa sababu fikra na mawazo yangu ya kibinadamu yataanza kuangalia pattern za kidunia na pattern za kwetu. Taangalia mfuko, sina pesa. Taangalia hali za kwetu, hakuna mtu ametoka Kenya. Nitaangalia mambo ya kwetu, hakuna mtu amefanya hii. Na kwa hiyo hali hiyo itazuia. Kuna maeneo ambayo Mungu anaandaa ukaingie, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya hii pattern, kwa sababu ya hii pambo la shetani, maeneo hayo hautayaingia. Na ni mambo ambayo yamefanyika katika maisha ya watu wengi. Bwana ameahidi mambo makubwa juu ya maisha ya watu wa Mungu, lakini kwa sababu waliwekwa uoga na shetani, basi hawakuingia katika maeneo hayo. Bwana asifiwe sana. Nataka tukaangalie watu wawili tu leo, nataka tukaangalie watu wawili, kwa sababu uoga ukiingia ni kitu gani huwa kinaingia? Uoga ukiingia, anaingia kujidharau, kujidharau, kushushika kwa moyo. Kushushika kwa moyo kunaingia kujichukia. Ukishajichukia unajiona wewe ni bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tukaweze kuangalia watu wawili. Ningependa tukaweze kuangalia kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Na Biblia inasema kwamba Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Mbali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia, huyu ni Musa na amechukua wazee 12 akawatuma wakaipeleleze nchi ya Kanani. Hii ni nchi ambayo Bwana ameahidi. Hii ni nchi Bwana aliahidi hata kabla watu hawa hawajazaliwa. Sababu Bwana anamwambia Ibrahimu katika kile kitabu cha Mwanzo nafikiri 15, anamwambia Ibrahimu, na uzao wako utatwaliwa na utaenda katika nchi ya ugeni, lakini baada ya miaka 400 nitakuja kuwatoa. Kwa hiyo ni kizazi ambacho Mungu alipanga mambo yake kabla hakijazaliwa. Kama vile leo wewe Mungu alivyopanga mambo yako kabla haukutoka katika tumbo la mama yako. Lakini kuna kizuizi chako cha kuingia katika hatima yako kwa sababu ya uoga. Kuna kizuizi cha kutofanyika kile ambacho Mungu alichokusudia ukafanyike kwa sababu ya uoga. Mpendwa, usipoufanyia uoga kazi, shetani ataishi katika maisha ya kukukandamiza, kwa sababu shetani atapata mwanya wa kukunong'onezea na kukuambia vile ambavyo haiwezekani, ila Mungu ashapanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipotoka studio wakati huo, nimekuambia nilienda nyumbani na nikajiita kikao, sababu niliona mlango wangu wa kufunguka kuingia kwa matelevisheni umefika, na huenda siku moja nitakuwa ninaongelesha watu kama vile ninavyokuongelesha leo. Ni nini nilifanya nikapigana na hiyo roho ya uoga kwangu? Nilianza kujifungia kwa nyumba watoto walipokuwa wanaenda shule. Kipindi kile sikuwa na kazi ninafanya, nilikuwa tu nimetulia kwa nyumba. Lakini nikajua nisipodili na hii roho, kuna studio nitakapoenda wakose kunivumilia. Mungu already amefungua mlango, niende nikaongee na watu. Lakini shetani anataka kuleta hili pambo la uoga kwangu, fear. Imagine unaingia kwa studio unatetemeka. Kamwambia Mungu hapana. Na nikaanza kuchukua simu. Nilikuwa nachukua simu na iekelea kwa kila kitu kiko kwa nyumba. Ninaipanga vizuri. Na ninaambia mawazo yangu, sasa mtabadilika. Sasa tuko kwa studio. Hawa ni watu ambao wananitazama. Hizi ni kamera na haya ni mataa. Na hivyo ndivyo sistemu yangu ilibadilika. Leo hata unipeleke kwa studio za King wa hapa England, siwezi kuwa na tisho, kwa sababu nilifanyia hiyo roho kazi nikaiondoa, sababu nilijua inataka kunisababisha nisifanye mambo fulani. Mpendwa, Mungu kuna mambo ambayo ameyaahidi juu ya maisha yako, na ni vyema ukajiangalie na ukajipime, uone ya kwamba the fear, unajua fear kwa Biblia imetajwa mara 365, 365 times the word fear in the Bible. So ni vyema ukajipime na ukaangalie ni wapi ambapo pananizuia kuingia katika hatima yangu. Biblia inasema ya kwamba watu hawa wanasema ya kwamba tulijiona sisi kama mapanzi, na hata hao vile vile walituona hivyo. Waliambiwa na nani?
Wale watu hawakuwafikia na hawakuwaongelesha. Ni nani aliyewaambia? Nimetangulia kukuambia kwamba uoga ukiingia, kile kitu kinafuata ni kujidharau. Ukishajidharau unajichukia. Sasa hawa walijidharau, wakajiona wao ni mapanzi, wakajidharau, wakasema hata hawa wanatuona hivyo hivyo tulivyo mapanzi. Ni neno ambalo ni la kusikitisha kwa sababu ili ilikuwa ni ahadi ya Mungu, na Mungu alikuwa already ameahidi ya kwamba atawapatia. Kwa hivyo si kitu ambacho kilikuwa kina mashaka, no. God had already promised ya kwamba he will give them the land of Canaan. Na Musa akawatuma ili waende mbele wakaangalia vile kulivyo kabla hawajafika. Angalia zile ripoti wanaleta. Na kwa hiyo wale wapelelezi 10 wenye uoga walieneza shaka kati ya Waisraeli na kuwafanya wamwasi Mungu. Walileta habari mbaya. Kati ya watu 12, watu 10 walileta habari mbaya ya Waisraeli, wakasababisha watu hawa wamwasi Mungu kwa sababu ya ile ripoti walioileta, kwa sababu ya uoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Uoga ukikuingia, kuna mambo huwa yanaendelea katika maisha yako ambayo si ya kiungu. Mambo ya kuto, sijiwezi, siwezi, hii haiwezekani, siwezi hii, sijafanya hii, uoga huo. Na watu hawa wakasababisha, wakafanya wana wa Israeli wamwasi Mungu. Hofu yao ilizua kizazi kizima kuingia katika nchi ya ahadi. Hofu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hofu ya watu hao ilizuia kizazi kizima kuingia katika nchi ya ahadi. Na kwa hiyo hofu hutufanya tuone vikwazo vikubwa kuliko ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Sababu uoga unaleta hofu. Lakini imani inasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa sababu tunatembea katika imani. Kuna mambo Mungu amekuahidi, kwa macho haya hayaonekani. Biblia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 inasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye kinyume chetu? Uoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunamwona Mungu anamwambia Joshua, usiogope na usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendako, katika kile kitabu cha Joshua. Na kwa hiyo tunapojua ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, hofu na uoga hazitotupata, kwa sababu tunajua katika njia zetu tuko na Mungu. Tunajua kwamba alichokiahidi Mungu yeye atatenda. Imagine watu hawa wakisema ya kwamba wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tulioipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliokaa kwa hao Wanefili, tukajiona nasi nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao hivyo hivyo ndivyo walivyotuona.
Imani huja kwa sababu ya kusikia. Sasa hawa wana wa Israeli hawakwenda kule, lakini ile ripoti walioletewa hiyo ndio walioishika. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay. Tunaongea leo kuhusu fear, uoga. Na tunaona ya kwamba uoga ni mojawapo ya silaha kuu ambazo adui hutumia dhidi yetu. Ni moja ya silaha ambazo adui hutumia. Na silaha hii huwa anaitumia ili kutudhoofisha, kulemaza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Na inaanza wapi? Kwa mawazo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo anatufanya tuwe na shaka juu ya ahadi za Mungu na kutufanya turudi nyuma kutoka kwenye hatima yetu. Angalia, ndio tunarudi nyuma kutoka katika hatima yetu, kwa sababu Mungu ameahidi. Na unajua Mungu akiahidi, mpendo, ameahidi. Na Mungu akiahidi amekamilisha. Ni wewe uchukue nafasi yako ujue ni Mungu ameahidi hii, atatenda. Bwana asifiwe sana. Atatenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Ujue ya kwamba atatenda. Nataka tukaweze kuangalia mtu wa pili hapa ambaye ni Elijah. Sisi sote tunajua Elijah. Na tunajua Elijah alikuwa nani. Lakini hata akiwa vile alivyo, kuna kitu kilifanyika. Tukiangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, hapo ndipo tunaona habari ya Elijah. Na imefika wakati Elijah akakusanya Ahabu na manabii wake wakapanda pale mlima Karmeli, na Mungu akashuka kwa njia kubwa. Na Elijah akamwambia Ahabu, kwa sababu sasa mambo haya yamefanyika, wewe kimbia uende nyumbani kabla mvua haijakupata njiani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Ahab alipofika nyumbani kwa mke wake, akamwambia mke wake Yezebeli mambo yote ambayo Elijah alifanya pale juu ya mlima Karmeli. Mpendwa, katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza na watatu, Biblia inaandika na tunasoma ya kwamba Yezebeli alimtuma mjumbe kwa Eliya akitisha kumuua. Na neno la Mungu linasema Eliya aliogopa akakimbia aokoe maisha yake. Ni nani huyu anakimbia? Ni nani huyu ambaye ameikimbia sauti ya mwanamke? Ni nani huyu ambaye amesahau ile kazi kubwa ambayo Mungu amefanya? Huyu ndiye yule yule Eliya aliyesimama dhidi ya manabii 450 wa Baali. Akaomba Bwana na kuona moto ukishuka kutoka mbinguni. Hata hivyo, hofu ilipomshika alikimbilia nyikani, kaketi chini ya mti na kusali ili afe. Mtu wa Mungu, uoga umemwingia. Uoga ni silaha ya kukumaliza. Uoga ni pambo la shetani la kukuangamiza, la kusababisha usiingie katika hatima yako. Eliya ameomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kule mlimani. Akashuhudia moto ulishuka kutoka mbinguni ukaramba madhabahu.
Na akasema ya kwamba wote wapelekwe pale kamtoni. Manabii hao wote wakauawa. Lakini sauti ya mwanamke, sauti hata ya Yezebeli hakutoka kwa kitanda, hata hakutoka kwa nyumba, alitumania Elija, alimtuma mtu. Na Biblia inasema kwamba Eliya aliingiwa na uoga. Na Biblia inasema kwamba akakimbia aiokoe roho yake eti asife. Unataka kuniambia kweli kama Mungu alimuongoa Eliya na manabii 450 angeshindwa na kumuokoa na Yezebeli? Lakini uoga umemkaba. Ni nini kilifanyika uoga ulipomwingia Elija? Alianza kujidharau. Na ndio nilitangulia kukwambia, uoga ukikushika unaanza kujidharau, unasahau Mungu, unaona mambo ambayo hayawezekani. Ili hali Mungu anasema kwamba roho tuliyopewa si roho wa uoga, lakini ni roho wa nguvu na ushujaa, roho wa kukusaidia kusimama imara na kusema hili litafanyika kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, ninayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu, si kwake yeye. Si, hasemi ninayaweza mambo yote kwa sababu niko na uwezo. Hapana. Hasemi ya kwamba ninayaweza mambo yote kwa sababu nimesoma. Hasemi ya kwamba ninayaweza mambo yote kwa sababu nina pesa. Anasema ya kwamba ninayaweza mambo yote katika kile kitabu cha Wafilipi, ninayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Eliya akaikimbia sauti ya mwanamke na akaenda akalala chini ya mti, akatamani kufa. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 19 hiyo mstari wa 4 inasema kwamba hofu ilimfanya asahau uwezo wa Mungu aliokuwa ameushuhudia. Mimi sijui kama umewahi ingiwa na uoga ukasahau Mungu. Sijui kama umewahi jipata katika hali fulani, hata kama ulikuwa unamwamini Mungu ukasahau na Mungu wako. Mungu alitenda miujiza mingi na mkono wa Elija, lakini ilifika mahali roho yake ikashushika kwa sababu ametumaniwa. Yezebeli alimwambia nini? Ngoja tusikie kilichofanya Elija akimbie. Wafalme wa Kwanza 19. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Mstari wa pili, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Kitisho hicho. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Mtu wa Mungu huyu sasa. Imagine mtu wa Mungu akienda kulala chini ya mti akufe. Imagine, kwa sababu tu ya uoga. Kwa sababu mwanamke amemtumania.
Na akamwambia kesho wakati kama huu, kama sitakufanya kama mojawapo wa hawa manabii, kuiangamiza roho yako. Elija akakimbia. Aliingiwa na uoga. Mtu wa Mungu, uoga ni silaha ambayo inatumiwa na shetani ili atuangamize, ili tumsahau Mungu, ili tukasahau makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Na kwa hiyo ni vyema wewe, ilibidi Mungu aingilie kati kwa sababu ya Elija, kwa sababu tunaona kwamba Mungu hata kama alikuwa Elija amefika mahali akaona akufe, Mungu hakumwacha. Mungu hakumwacha. Mungu anamtuma malaika, anamwambia inuka ule na unywe, safari bado ni ndefu. Elija anakula na analala tena, anamwambia Mungu nataka nikufe. Ilifika mahali akachoka, akajiona yeye ni bure. Akaanza kusema mimi si bora kuliko baba zangu. Sasa hayo ni maneno ambayo huwa yanaongelewa na mtu ambaye amejikosea maana. Ukisikia mtu akiongea maneno kama hayo, ni mtu ambaye amefika mwisho, ni mtu ambaye hana matumaini tena. Mimi si bora kuliko baba zangu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ni vyema tukajiangalie vile ambavyo tutajiondoa katika hii roho ya uoga, kwa sababu hii roho imesababisha maisha ya watu wengi kukaa katika hali ya magandamizo. Tumekaa katika hali ya kujidharau, ya kujichukia kwa sababu ya roho ya uoga. Unajua hata kuna ripoti ambayo mtu anaweza akawacha sasa hii ya Elija na Yezebeli, hata wewe mwenyewe ninayeongelesha, kuna ripoti ambayo unaweza ukaletewa na mtu na wewe ujione kama wale watu waliosema tulijiangalia tukajiona hata sisi ni mapanzi. Unajua kuna maneno mtu anaweza akakwambia. Kwa mfano mtu aje akwambie, angalia vile wewe ulivyo, na ujiangalie kweli uone na kweli vile ulivyo kulingana na venye yeye ameona hauko sawa, lakini Mungu akikuangalia anakuona uko sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kujiangalia na tukajipime na neno la Mungu. Na ndio maana yake Bwana ninakwambia ni vyema kuelewa makusudi ya Mungu na maisha yako. Sababu ukijua Mungu makusudi yake juu ya maisha yako, hakuna kitu kitakachokutetemesha. Praise the Lord. Hakuna kitu kwa hii dunia ambacho kitakufanya ukate tamaa, kitakufanya ukaweze kuingiwa na hofu kwa sababu ya uoga. Katika hali zote utamtumainia Mungu na ujue ya kwamba ni Mungu amenena. Jehova akinena kwa wakati wake atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wakati wake atatenda. Kwa wakati wake Mungu amenena, ndio, yes. Kwa wakati wake Bwana atatimiza. Nifanye nini? Nimngoje, hata kama hali hairuhusu, lakini ni Mungu amenena, yes. Kwa wakati wake Bwana atatenda. Usiangalie mazingira, wacha mawazo yetu yakaweze kuwa transformed na neno la Mungu. Tukamwamini Mungu na tukaliamini neno la Mungu. Tukifanya hivyo, shetani hatapata nafasi ya kutugandamiza na kutuletea hii hali ya uoga. Kwa hivyo leo Bwana alikuwa amenituma na neno hilo nikunenee na nikwambie uoga ni silaha ya shetani, nikwambie uoga ni pambo la shetani la kukuzuia wewe kufika mahali ambapo Bwana anataka ufike. Acha tuombe. Takatifu, oh haleluya. Baba yetu, tunakuabudu wakati huu na tunasema ni asante. Asante e Bwana kwa sababu ya wakati huu Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako. Mungu wetu, nimenena na watu wako kama vile ambavyo Bwana ulivyokusudia nikaweze kunena na maisha yao. Sijui ni nani ambaye Mungu amegandamizwa na roho ya uoga, lakini wewe Bwana unamjua. Sijui nani Mungu amekosa kuingia katika hatima yake kwa sababu ya uoga, lakini wewe Mungu unamjua. Na kwa hivyo Mungu, Wacha my Father ukasaidia watu wako. Biblia imesema kwamba katika kile kitabu cha Timotheo ya kwamba hatukupewa roho ya uoga, na kwa hiyo Mungu, sisi ni wana wa Mungu, inahitajika tuwe wajasiri katika mambo yote. Inahitajika tukatembee na imani tukimtumainia Mungu na tukimpenda Mungu aliyetuita. Jehova, tutie nguvu katika hali zote, hata kama hali haziruhusu, lakini Bwana ukinena umenena, na ukinena Mungu utatimiza. Msaidie mtazamaji wangu, ukambariki na ukamuinue, ambaye Mungu anapitia hii hali ya uoga, hii hali ya fear ndani ya maisha yake. Hiyo roho ninaikemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Ninamwombea ushindi, ninamwombea ya kwamba Mungu kamfungue macho ya rohoni na ili akaona utajiri ulioko ndani ya Kristo Yesu juu ya maisha yake. Tunakupenda na tunakuheshimu. Kaa nasi ukaendelee kutulinda na ukaendelee kutufundisha neno lako. Asante Bwana, acha neno hili linapoingia masikioni mwa watu hawa likalete mabadiliko, likabadilishe nia zao na likabadilishe maisha yao kwa jina la Yesu. Kipata ushuhuda mtu mmoja nisikie ya kwamba amesaidiwa na neno la Mungu, nitalibariki neno lako na kusema ni asante. Uabudiwe milele, uhimidiwe milele, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye mwisho wa kila kitu. Tunakuheshimu na tunakupenda. Kaa nasi, endelea kuonekana katika maisha yetu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Najiachilia mikononi mwako Bwana, endelea kunitumia e Mungu kadiri ya mapenzi yako yalivyo, kwa sababu ya kizazi hiki, kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Ibariki huduma hii Bwana, ieneze huduma hii Mungu Baba wa rehema. Wacha Mungu wa rehema ukaibariki hii ministry ikafike kule ambako Bwana ungependa ifike, ni kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako. Endelea kuniinua na ukiniinua Mungu nikaendelee kunyenyekea, wewe naye Mungu kazidi kutukuka. Unapotenda miujiza Bwana, nikaendelee tu kunyenyekea. Nipatie moyo wa kukupenda, nipatie moyo wa kunyenyekea mbele za Bwana. Unaponiinua nikaendelee kunyenyekea, nikaendelee Baba yangu kuwa mfalme kutumika, nikaendelee kutumika Baba wa rehema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Natamani nikaweze kutumika, natamani nikatumike Bwana kwa sababu ya kizazi hiki, kwa ajili ya Kristo Yesu Mwokozi wetu. Nakupenda na ninasema ni asante. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen.